Sauti ya simu inasikika katika chumba kimoja, chumba ambacho alionekana msichana mrembo aitwaye Irene. Irene alikuwa yuko katika usingizi mzito kiasi ambacho simu iliita mara kadhaa bila kupokelewa. Baada ya muda kupita, Irene aliamka kutoka usingizini, ndipo ilibidi angaze saa iliyoko ukutani katika chumba alicholala. Mshale wa saa ya ukutani ulisawili saa 2 kamili asubuhi. Irene taarifa hiyo ilimstua haraka, aliwahi mariwatoni kuusafisha mwili wake. Dakika chache zilitosha kumaliza shughuli hiyo. Basi haraka haraka akaanza kujipodoa, kisha akaangaza kabatini. Katika kabati dogo la nguo alichagua baadhi ya nguo, kisha alizivaa zile ambazo aliona zinamfaa. Alipomaliza ndipo alipoishika simu yake. Hapo macho yalimtoka zaidi baada ya kuona missed call kadhaa, tena ni namba muhimu mno. Alipoikagua vizuri, ndipo alipokutana na ujumbe: "Fanya haraka, bosi anakuhitaji." Irene alizidi kupagawa kama siku chachawa, yaani alichanganyikiwa mno. Haraka alitoka nje ya chumba chake kuwahi stendi. Basi alifungua mlango haraka haraka, kisha akaianza safari ya kuitafuta stendi ya mabasi, stendi ya daradara. Kwa bahati nzuri hapakuwa mbali, ni suala tu la kuvipita vichochoro kadhaa. Irene aliweza kufika stendi. Kila alipoangaza hakuna gari yoyote ilikuwa ikiwasili wakati huo. Basi hakuwa na budi, ilimlazimu akodi bodaboda kuwahi mahali ambapo alikuwa anakwenda. Kama unavyojua, bodaboda ni usafiri wa haraka, usafiri ambao kwa hakika ni mzuri mno wakati ambapo ukiwa unahitaji kuwahi safari yako. Saa 3 kamili Irene aliwasili katika jengo moja refu, jengo lenye ufahari ukilitazama. Baada ya malipo, Irene aliwahi ofisini. Akili yake haikuwa sawa hata kidogo. Utazani mtu aliyetoka kukimbizwa kutoka fumanizini. Hakutaka kuuliza. Irene moja kwa moja alipanda ngazi kuitafuta ofisi ya bosi wa kampuni hiyo. Ile anafungua tu mlango, anagusa kitasa cha mlango, ilikuwa kosa. Upande wa pili katika nyumba ile ile ambayo muda mchache uliopita Irene alionekana kutoka. Bodaboda iliwasili kushusha mteja wake. Ajabu, baada ya mteja huyo kuweza kushuka, alibusiana na yule bodaboda kisha waliagana. Baada ya maagano, mwanamke huyo wa makamo anayefanana kiumbo na Irene taratibu alikuwa akiisogelea nyumba iliyo mbele yake, nyumba ambayo muda mchache uliopita Irene alitoka. Ajabu, alielekea katika chumba kile kile alichotoka Irene. Alifungua mlango kupitia funguo yake na kuingia. Baada ya kuingia ndani, alikwazika kidogo baada ya kukuta chumba kiko katika hali mbaya, mandhari ambayo si nzuri kabisa. Da, Irene naye mambo yake ya ajabu kama nini. Ona chumba kilivyo, kama wakai watu, utazani sisi tunafuga nguruwe. Alafu kwani yeye ameenda wapi asubuhi yote hii? Mwanamke kuna njia huyu, alijiuliza mwanamke huyu bila kupata majibu. Baada ya muda kupita, yule mwanamke alianza kuweka vizuri mazingira ya hapo ndani katika chumba hicho kidogo ambacho kinaonyesha kabisa ni chumba cha kupanga. Upande wa Irene sasa, baada ya Irene kusogelea mlango wa bosi wa kampuni hiyo, alishika kitasa ili aanze kugonga.
Ajabu, kabla hajafungua mlango alikutana uso kwa macho na bosi wa kampuni hiyo aliyekuwa amenuna, hachekeshi hata kidogo. Ni mweupe lakini sura yake ni ya kikauzu. Irene alijikuta anainamisha sura yake ili angalau ajiondoe aibu. Ehe, nini shida? Mbona unafika ofisini kwa watu unakurupuka tu kuingia tena bila hodi? Ni maadili gani haya? Samani, nilijisahau. Haya, eleza shida yako kabla sija kufukuza sasa hivi. Nilipata ujumbe kuwa nahitajika katika ofisi hii. Serious? Unachekesha sana. Muda gani huu wa kuwasili kazini? Haya ndio maadili ya kazi? Hapa sijakupa kazi, unakuja late kama hivi, Una kichaa? Hebu subiri kwanza hapo kwenye benchi, niko na wageni, namaliza kuzungumza nao nitakuita. Baada ya maneno hayo, bosi alifunga mlango na kumwacha Irene akizubaa pale mlangoni. Macho yalimtoka mno. Basi Irene alijikuta akijisemesha mwenyewe, hivi nitapata kazi kweli? Ila nitapata tu, ngoja nisubiri nione nini kitakuwa. Ngoja nisubiri mpaka mwisho. Irene alijipa matumaini akiamini lile lililo akilini mwake. Basi alirudi mapokezi katika viti vya kusubiri. Alikaa kwa muda akiwa hana hili wala lile, akimsubiri. Alikaa kwa muda akiwa hana hili wala lile, kusubiri wito kutoka kwa bosi wa kampuni hiyo. Baada ya masaa kadhaa, simu ya mkononi iliweza kuita. Simu hii ilikuwa inaita pale mapokezi, mahali ambapo alionekana mwanadada mrembo aitwaye Mary. Mary alipokea maelekezo kutoka kwa mkubwa wake, bosi wa kampuni hiyo, kuweza kumwita Irene ili aweze kuwasili katika chumba cha bosi. We dada, samani, njoo mara moja. Irene alikurupuka haraka kuelekea pale mapokezi kusikiliza ni nini ambacho alitakiwa kuambiwa. Basi alipofika, dada wa mapokezi alimweleza cha kufanya. Irene alijitahidi sana kufanya maombi, kufanya kila aina ya dua ili kile ambacho alikusudia kukifuata ndani ya ofisi hiyo kuweze kukamilika. Mlango wa chumba ulifunguka, ishara ya kwamba ni nafasi pekee ya Irene kuweza kukamilisha yale ambayo yalikuwa yamemleta ndani ya kampuni hiyo. Baada ya Irene kuingia, mlango ulijifunga. Ni ajabu kidogo, lakini katika dunia hii ya sayansi ni mambo ya kawaida tu. Mlango ulikuwa ni wa remote controller, yani kiasi ambacho unabonyeza tu mambo yanajipa, mambo yanajipa. Irene baada ya kuingia katika ofisi ile aliketi katika kiti kilichopo mbele ya meza ya bosi, kiti kilichopo mbele ya meza ya bosi. Kwa umakini mkubwa mno alijituliza pale, huku mkononi akiwa ameshika bahasha ya kaki. Haya, lete fomu zako nizikague. Sawa.
Hizi hapa. Irene alimkabidhi nyaraka hizo bosi huyu aliyekuwa anahamaki kwa kiwango kikubwa. Wakati bosi anaendelea kukagua, Irene alikuwa amefumba zake macho, anaomba zake maombi, anafanya dua juu ya kile ambacho amekifuata hapo ndani. Bosi akawa anamwangalia Irene kiasi ambacho akajikuta anashindwa kabisa kuendelea na kile ambacho alikuwa amekusudia. Irene jinsi alivyo, rangi yake ilishaanza kumchanganya bosi. Bosi alikuwa amebaki amedoa kumwona msichana mzuri mbele ya mboni ya macho yake. Alijikuta anashindwa kuendelea na kazi. Kazi ilishachanganyikiwa, kazi ilikuwa imepata majanga. Baada ya muda, Irene alifumbua macho. Hapo ndipo alipostushwa na macho makali ya bosi. Bosi alikuwa anamtazama mno. Irene haraka aliinamisha macho yake chini, ishara ya aibu ya kike. Nice, una wasifu mzuri, ila ngoja nichakate mawazo, nikae na kutulia kukagua vizuri, ila leo jioni I think unaweza kupata majibu yako. Sawa, asante, nashukuru sana. Haya, unaweza kwenda. Basi haraka Irene alinyanyuka kutoka ofisini hapo. Wakati Irene anatoka, bosi aliendelea kumtazama na kumchunguza zaidi. Irene akaishia zake kurejea nyumbani alikotoka. Yapata kama saa 12, yapata kama saa 11 jioni, Irene ndipo alipowasili nyumbani toka asubuhi alipotoka kuelekea kwenye utafutaji wa kazi. Baada tu ya Irene kufika nyumbani, ujumbe uliingia katika simu yake ukimpasha habari kuhusiana na upatikanaji wa kazi. Habari, hongera kwa kuwa mmoja kati ya watu waliobahatika kupata kazi katika kampuni yetu. Jumatatu unahitajika kuwasili kazini. Asante, uwe na siku njema. Huo ulikuwa ni ujumbe mzuri, ujumbe ulioamsha hisia za mwanadada huyu mrembo aitwaye Irene. Irene alifurahi sana kiasi ambacho alijikuta akipiga kelele kushangilia ajira yake. Wakati Irene anaendelea na furaha yake, ghafla yule mwanamke wa mwanzoni aliingia kutoka katika mizunguko yake. He, mwenzetu vipi tena? Mbona unajichekesha peke yako? Ni shida? Sabla, wewe acha tu, yani hauwezi kuamini imepata kazi. Siamini, siamini Sabla, Sabla siamini. We, usiniambie. Ndio hivyo, ndio hivyo shosti yangu. Kuanzia Jumatatu nitaanza kuingia kazini. Jamani, jamani, hii kazi nilikuwa naitafuta muda mrefu. Da. Siamini jamani. Sabla, Jumatatu kazini, Jumatatu kazini. Sikwambie mtu, kazi ni tamu. Oh. Bora shosti yangu, at least sasa tutapata nafuu ya maisha. Kamwana mambo yalikuwa ametufika hapa. Siamini hata mimi mwenyewe kama kazi kweli imeweza kupatikana. Message hii hapa, ona.